Bwana asifiwe. Kwa hiyo ujumbe ambao nataka nikauzungumze leo, naomba wapendwa, ujumbe huu muusikilize kwa makini na pia muuchukulie kwa viwango vya juu, na wale ambao mnatufuatilia kupitia Mvua za Baraka, kama ujumbe huu utaingia mapema hewani, kwa sababu tuna shida, baadhi ya vifaa vyetu vimeanza kuleta matatizo, wakati mwingine jumbe zinachelewa, na wiki iliyopita unaweza kuona hatukuwa na neno la siku, lakini juma hili tunategemea kuwa na neno la siku. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hizo, ukiupata ujumbe huu na unajua kwamba kuna watu ambao ungependa tuwaingize kwenye maombi ya kesho, wewe pia tutumie majina hayo kupitia WhatsApp, kwa sababu watu wengi walio katika nje ya nchi tunawasiliana kwa njia ya WhatsApp. Tunao ndugu zetu ambao wako Marekani na ni watu wetu na wanatuunga mkono. Kuna ndugu zetu wako Arabuni na maeneo mengine. Kwa hiyo utatutumia tu kwa njia ya WhatsApp na useme kwamba huyu labda ni mama yangu ana ugonjwa fulani, huyu ni baba yangu ana ugonjwa fulani, huyu ni ndugu yangu ana ugonjwa fulani. Na kwa kifupi sana, usiandike mambo mengi, jina lake dash udhaifu wake. Bwana asifiwe. Sio unataka kuniandikia gazeti kwamba nianze kusoma, unajua sisi tulikotokea maporomoko mengi. Kwa hiyo unajua mtumishi wa Bwana, wewe mwenyewe tu Mungu akuongoze, ukiweza ufike mpaka kwenye maporomoko ya kwetu uingie katika roho. Bwana asifiwe. Kwa hiyo nataka nizungumze ujumbe unaosema ujazwe na utele usioutabikia. Sijui kama hilo neno linaeleweka, hilo la mwisho. Ujazwe na utele usiofanya nini? Usioutabikia wewe. Kwa mfano, Mungu anaweza kukujaza kwa kazi za mikono yako. Kupitia biashara yako Mungu anakubariki. Kupitia kazi yako Mungu anakubariki. Hivyo ni vitu ambavyo wewe mwenyewe umevitolea nini? Jasho. Umeelewa? Umelima ukavuna. Na ni vizuri kwamba Mungu akabariki kazi zetu, kwamba tunapolima tupate mavuno. Historia ya kilimo kwa baadhi ya wapendwa hapa sio nzuri. Nimekuwa nikipatapata historia za baadhi ya wapendwa wanalima, lakini hawapati faida, baadhi, sio wote. Nasikia watu wamelima matikiti yakawapiga, wamelima si nini zikawapiga. Ni maombi yangu kwa jina la Yesu, lolote utakalofanya umeweka nguvu zako. Biblia inasema katika Zaburi, ule taabu ya mikono yako. Yaani maana yake ni kwamba yale unayoyatabikia yakupe faida. Kama tutasimama madhabahuni kuhubiri, basi kuwe na kitu kinachotoka madhabahuni. Kama utafungua shamba, kuwe na kitu kinachotoka shambani mwako. Kama unafanya kazi kwa uaminifu, uchukui rushwa, uonei watu, uchelewi kazini, unatoa zaka, kile unachokifanya Bwana akupe maradufu kwa jina la Yesu. Lakini leo nataka niende zaidi ya hiyo. Mwambie jirani yako zaidi ya hiyo. Mwambie mwingine zaidi ya hiyo. Leo tunakwenda kwenye viwango ambavyo utakwenda kujazwa zaidi ya yale unayoyafanya. Yaani hii inakuwa ni portion ya Mungu mwenyewe anayeisogeza kwenye maisha yako bila kuitabikia. Unajua, kwa mfano kama nyinyi hapa mkileta mafungu ya 10, hii ni fungu la 10 nalitabikia hapa. Sina wahubiri, sina wafundisha. Sasa Jehova kabadilisha. Jehova mtindo kabadilisha. Anainua wengine ambao sijawatabikia. Kwa mfano, hebu jaribu kuwaza, watu wanalipa mafungu ya 10 ya vinua mgongo vyao. Kafanya kazi miaka 60 kastaafu na analipa zaka. Wakati anaanza kazi mimi hata sikuwepo. Umeelewa? Na huenda nilikuwa sijuani naye. Lakini wakati anastaafu Bwana anamwambia mpe Gaudence. Umeelewa? Umenunua kiwanja chako ukakauza. Wakati unanunua mesipo wala sijui wala sikuwa na kuhubiri. Alafu kaniletea ile zaka. Unafikiri nilitabikia hiyo? Sasa ndio Mungu anakwenda kufanya hivyo juu ya maisha yako. Utaanza kupata matoleo ya utele usiyoyatabikia. Yaani sio kwamba ulipanga mipango, sio kwamba uliomba sana, sio kwamba sijui wewe uliweka miundombinu. Unajua kuna watu wengine hawataki kumpa Mungu utukufu kwamba kuna mambo hata Mungu ameshaanza kuwafanyieni hapa. Sio kwamba mlitaabika sana. Kuna watu ambao sasa hivi mnapata hela hazilingani hata na elimu zenu. Elimu zenu ni ndogo. Na hizo hela Bwana anazowapatia. Wewe kama ulishia darasa la 7, haki yako kwa kupata shilingi 70,000 tu kwa mwezi. Muone. Bwana leo anakupa mamilioni ya pesa.
Alafu nataka kumsahau Bwana. Usimsahau Bwana. Unapata mshahara wa mtu mwenye degree 700,000, milioni. Ndio watu wenye degree wanalipwa hivyo. Madaktari wametaabika hawa. Lakini tazama Bwana jinsi ambavyo anavyokutenda mema, yani pamoja na tena wengine hata la saba yenyewe hamjamaliza vizuri mpaka sifuri. Unajua bwana, kuna vitu vya kijinga duniani. Sasa saba unapata sifuri. Lakini bado Jehova anakuneemesha. Hebu mpigie Jehova makofi kwa jina la Yesu. Unapata vitu usivyostahili. Na kuna wafanyabiashara katika nchi hii mamilionea wa biashara ya saba saba ni neema tu ya Mungu kawapatia, sio kwamba wamestahili. Alafu hawatoi zaka, hawatoi chochote, watakwenda motoni na hizo mali, maana Mungu atazidai. Atamwambia wewe huna masters, huna chochote, lakini Bwana anakupa kwa mwezi bilioni 5. Kwa elimu gani uliokuwa nayo wewe? Si ni neema tu. Na ndio maana lazima tuwe makini sana wakati Mungu anapotuzidi kutubariki, kwa sababu kuna vitu tunavipata hatuna sifa hiyo, lakini Mungu ametustahilisha. Na Mungu alipokuwa hana upendeleo, anawapatia vitu hivi hata watu ambao bado hawajaamini. Unakuta mtu anapata upenyo, anapata kibali, anapendelewa, anapewa ishi, hata hajaamini, achilia mbali walioamini. Tunaanza na Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 11. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 11. Ujazwe na utele usioutabikia. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 11. Sikiliza Biblia inavyosema. Maandiko yanasema hivi. 6:11 Kumbukumbu la Torati. Tuanzie mstari wa 10 upate picha. Tuanzie mstari wa 10. Kumbukumbu la Torati 6:10. Tena itakuwa atakapokwisha Bwana Mungu wako kukuleta katika nchi aliyowapia baba zako Ibrahim na Isaka na Yakobo. Nasoma mstari wa 10 ya Kumbukumbu la Torati 6. Ya kuwa atakupa miji mikubwa mizuri usiyoijenga wewe. Mungu aliwaandalia Waisraeli Kanaani ambayo wao hawakuijenga, lakini Mungu aliwaandalia ya kwamba waende wakaishi huko. Mstari wa 11 anasema, mstari wa 10 pia anasema anakupa miji mikubwa mizuri usiyojenga wewe, na nyumba zimejaa nini? Vitu nyumba zimejaa nini? Nyumba zimejaa nini? Vitu vyema vyote usizojaza wewe. Hukujaza lakini unavikuta. Hukustahili lakini unavikuta. Anaendelea kusema, na visima vimefukuliwa usiofukua wewe, mashamba ya mizabibu na mizeituni usioipanda wewe, nawe utakula na kushiba. Simpigie Jehova makofi. Wewe unataka ahadi gani tena? Yaani Mungu akudekeze kwa kiasi gani? Kwa kiasi hicho. Na baadhi yenu hapa naona kabisa, na napenda nitoe unabii. Baadhi yenu mwaka huu mtapewa ardhi bila kulipa hela. Mtapewa sehemu za kulima bila kulipa chochote. Maana Mungu ameshakuandalia mashamba ambayo wewe hukuyatabikia. Baadhi yenu nawaona kwa jina la Yesu mtapewa nyumba za kuishi msilipe kodi. Kuna baadhi ya watu hapa wataambiwa kaa kwenye nyumba hii usilipe chochote. Na hiyo nyumba sio kwamba unapewa nyumba iko wazi, ndani ina viti vya kukaa, ina kitanda cha kulala. Kwa hiyo stress za kodi na manyanyaso ya ndugu yataishia hapo. Nasema yataishia hapo. Pokea huo unabii kwa jina la Yesu Kristo. Hata mimi nilipoachiwa nyumba hii sikuachiwa empty kwa taifa hili. Niliachiwa kabati, niliachiwa viti vya kukalia, Mungu asemi uongo. Anasema anakujaza na vitu ambavyo wewe hukuvitabikia. Utasikia tu mtu anakuita anasema, Dr. Makungu ya Mjo, Mzee Joseph ya Mjo, unajua hapa hili ni eneo langu la muda mrefu, lakini kwa sasa hivi naona kama siwezi kuliendeleza. Hebu fikiria chochote cha kunipa unipe. Wala hakupangii bei. Maunda njoo, fulani njoo. Atakuonyesha eneo lake lote, alafu anakwambia hivi, wewe chochote utakachopata wakati wote utanipa, lakini ile eneo mimi nimeshafanya nini? Nimeshakupa. Mtapewa vitu ambavyo hamjavitabikia. Na Mungu anaanza leo. Nasema anaanza leo. Nasema anaanza leo. Na mimi nimekaa mkao wa kupokea vitu ambavyo sijavitabikia. Na nimekaa mkao wa kushanti, yani ule mkao kama simba. Yaani swala akipita sijamtabikia mwenyewe anaingia mdomoni. Sema amina. Sema amina. Mwaka huu nitawaleteeni mashuhuda ya mahela ambayo nitapokea kutoka kila mahali ambayo sikuyatabikia. Na vitu tele. Anasema anakupa miji mizuri ambayo wewe hukuitabikia. Hebu pokeeni wapendwa. Hata tuishie hata hapo tu, mpokee na muombe mrudi majumbani. Unataka nini tena? Upewe nini? Donda. Unataka Mungu akupe nini? Elewa hili kwamba saizi mbingu zinaanza kushughulika na vitu vya kupewa wewe ambavyo unaviokota tu, kama mtu tu anapita chini ya mlima hapo anaokota embe. Yaani mahali ambapo utarajii kama utakuta embe na unaikuta. Yaani kuna baadhi ya kina dada hapa mtaolewa na watu ambao hata hamkuwa na viwango na wao. Yaani unanishangaa unaliokota embe dodo barabarani. Magari yanapita, bodaboda zinapita, sijui vibajaji, embe unaikuta wewe peke yako. Hiyo embe iwekwa kwa ajili yako. Sema amina. Sema amina. Kuna mume amesimamishwa mahali kwa ajili yako. Yaani anawazawaza ataoa lini, ujue anaangukia mikononi mwako. Kuna mdada anafikiri fikiri ataolewa lini, ujue kuna mikono ya jamaa fulani atadondokea hapo. Hapo anasema mbona sikujua? Ndio Mungu huyo anakupelekaga mahali ambapo hukujua. Futa mawazo yale unawajua. Wewe nimesoma naye unajipendekeza pendekeza kila siku jioni visalamu salamu vya nini? Huyo mtu mimi nimemuona sio. Bwana anakuandalia somebody ambaye wewe hukumtabikia wala hukumwandaa wala hujawahi kumpa hata shilingi 100, ndio anakuja kwa jina la Yesu. Nasema ndio anakuja kwa jina la Yesu. Yaani mchungaji huyu mchumba, mimi nishanunulia paka kiwanja, huyo sio, uliomtabikia huyo sio, huyo sio, huyo sio. Umejipendekeza imetosha. Unamtumia message jioni, Bwana asifiwe, hajibu mpaka siku 3. Bado uache. Muone. Najitabisha bure. Muone anacheka saa hizi. Unajijua mwenyewe tabia yako. Haleluya! Bwana akupe vitu ambavyo hujavitabikia. Nasema akupe vitu ambavyo hujavitabikia. Kama ni viwanja upewe, kama ni nyumba upewe, kama ni gari upewe, kama ni bodaboda upewe, kama ni mke upewe, kama ni watoto upewe, kama ni chochote unachotaka upewe kwa jina la Yesu. Nasema upewe, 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 upewe. Sema apewe. Mwambie jirani yangu upewe. Mwambie mwingine upewe. Au mwambie nakuona una sura ya kupewa lakini hutaki kupokea wewe. Ndio shida yako. Mungu anakustahilisha, una sura ya kupewa lakini sura yako yenyewe haitaki kupokea. Mwangalie vizuri, ana sura ya kupokea? Kama ana sura ya kupokea tunamnyang'anya katika roho sasa hivi. Tunachukua sasa hivi. Ana sura ya kupokea? Mwambie upewe kwa jina la Yesu. Upewe kwa jina la Yesu. Unajua hata Yesu alisema maneno haya. Sio kwamba yeye aliyasema Musa tu peke yake kupitia Roho Mtakatifu aliyesema. Hata Yesu alisema hivyo. Sio tu kwenye Agano la Kale anasema mchungaji, haya mambo nataka. Hata kwenye Agano Jipya Yesu alisema maneno haya katika Injili ya Yohana. Injili ya Yohana sura ya 4. Injili ya Yohana sura ya 4. Umefika pale? Injili ya Yohana sura ya 4 Mstari wa 37 na wa 38. Injili ya Yohana sura ya 4 mstari wa 37 na wa 38. Biblia inasema, kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, kwa sababu hakuna uongo katika hilo. Sema amina. Nasema hakuna uongo katika hilo, sema amina. Maana mimi ni shahidi, nishapokea matoleo mengi ambayo sikuyatabikia, mimi ni shahidi. Na Yesu anasema neno hilo huwa kweli, kwa sababu utafiti unaonyesha hivyo, hakuna uongo katika hilo. Sema amina. Sema amina. Kwa maana neno hilo huwa kweli, na ukweli wake uko wapi? Mmoja upanda akavuna, mmoja upanda akavuna. Sasa unataka nini? Mungu aliwaandalia Waisraeli kwamba Wakanani wajenge nchi yao, walime mashamba, wajenge majumba. Anawaandaa watu kutoka Misri ndio wakaishi kule. Na kuna mtu saizi anafanya kitu kwa ajili yako, sema amina. Yuko Njombe huko analima miti, hilo shamba lote unapewa. Yuko si wapi huko anatafuta, yani anazongeka huko kwenye miti, anakatwa katwa, lakini yeye anafikiri anafanya kwa ajili yake. Nakwambia anafanya kwa ajili yako. Sukuma maombi mwaka huu utaona kwa jina la Yesu. Nasema utaona. Kuna mtu hatapata usingizi mpaka amekupa kitu ambacho unapaswa kupewa. Na mimi nakuweka kwenye mabano, chochote ambacho ni cha kwangu unacho, utalala kuanzia leo mpaka umeleta. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu mnavyo Mungu anawaambia ambia, lakini mnakuwa mnagoma goma, mnakatalia katalia. Usiku kuanzia leo hutakataa, leo utaniona nimekutokea leo. Hutakataa, utaleta. Kwa sababu Mungu ndivyo anavyotaka. Na ukifanya hivyo kwa wengine, Mungu anafanya kwa ajili yako. Mimi sitajizuia kwa lolote ambalo Mungu ataniambia nimfanyie mchungaji yoyote, nimfanyie mtu yoyote, hata kama nimepewa 100 akasema Mungu peleka yote, nitapeleka. Kwa sababu sasa neno hilo huwa kweli na ni Yesu anayesema. Mmoja atapanda akavuna mtu mwingine. Wangapi leo tunafahamu watoto kibao wanauza majumba ya baba zao ya urithi? Hata baadhi ya ndugu zangu leo Morogoro wameuza mashamba sini, waliyatabikia yale. Ingawa wengine wameingia kwenye umaskini kabisa kwa sababu akili hawana. Lakini jaribu kuwaza, wazazi wao walitaabika, wao wakavuna, wanafurahia kula hela, wanafurahia mamilioni, wanafurahia mahela, lakini sio wao waliotabikia. Kuna watu walitoka jasho. Na Mungu ndicho anachosema mwezi huu wa kujazwa tusiyoyatabikia, ya kwamba kuna watu watafanya kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Nasema watafanya kwa ajili yako kwa jina la Yesu. Na mstari wa 38, mimi naliwatuma wayavune yale wasio yatabikia. Sema amina. Wengine wamefanya nini? Walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao. Anasema katika Kristo hata leo injili tunahubiri sisi ni nyepesi mno. Yaani ni rahisi kuliko wakati wa Petro. Hata kama tunasema kuna maeneo hapa Tanzania au Zanzibar na ugumu fulani, lakini haiwezi kulingana na wakati kina Petro anabeba injili. Kwa hiyo Yesu anachosema leo, yeye alitaabika msalabani ili wewe uwe na heri ya maisha. Na ndio maana anasema kwa kupigwa kwake tuliponywa, na lazima upone. Uhitaji na wewe upigwe na magonjwa, uhitaji na wewe upigwe na udhaifu. Unang'ang'ana hapo na kumwambia Bwana Yesu, ulipigwa mimi nipone, ulipigwa mimi nipone. Ghafla kufumba na kufumbua, utashangaa umepona kwa jina la Yesu Kristo. Yesu analiambia kanisa, nimewaita muyavune yale msiyoyatabikia. Leo karne ya 21 Wakristo hawezi kusema kwamba wametaabika sana, kwa sababu matengenezo mengi yalishapita. Hata katika nchi ya Tanzania wako wahubiri waliotaabika kwenye nchi hii, na historia inaonyesha wazee wetu katika Bwana ambao walitaabika, walitembea kwa miguu, walilala kwenye maeneo ambayo ni hatari.
Leo wahubiri wa sasa wanatembelea VX, V8, mandege. Kina Corona wakati wao haikuwa hivyo. Kina Mzee Lazaro wakati wao haikuwa hivyo. Wahubiri wa siku nyingi haikuwa hivyo. Hata senti hawakuwa nayo. Walipeleka injili. Leo inakuwa ni rahisi tu. Mtu anahama kanisa hili, aenda kanisa hili, na mhubiri anajisifu na kanisa kubwa, wala sio kwa kazi ambayo ameitabikia. Hao wengi ambao wamehamia kanisani kwake walishaokoka tayari. Kuna watu ndio walitaabika, yeye anapokea zaka tu. Na Yesu anasema maneno haya. Na sio dhambi kuwa na kanisa la watu ambao wamehamia kwa wingi, wala usijihukumu. Hata hapa nataka watu wengi wahamie hapa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pokea ujazo wa kila ambacho unakihitaji ambao hujavitabikia katika jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea. Sasa nataka nishuke katika ujazo wa tofauti. Umenielewa? Naanza na ujazo wa aina ya kwanza. Ujazwe kila unachohitaji. Mchungaji, mimi na mahitaji mengi. Najua ndio maneno yako. Unajiona wewe una mahitaji mengi kuliko wengine. Biblia imeshamaliza. Imesema ujazwe kila unachohitaji. Wafilipi sura ya 4. Wafilipi sura ya 4. Nasoma mstari wa 30, mstari wa 19. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 19. Maandiko yanasema, na Mungu wangu atawajazeni kwa kiasi fulani katika mahitaji yenu. Ndio Biblia inasema hivyo. Nauliza, Biblia inasema hivyo? Anasema na Mungu wangu atawajazeni kila mnachohitaji kwa kadiri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo Yesu. Mwambie jirani yako haitegemei elimu yako. Haitegemei elimu yako. Biblia inasema ujazo unaopaswa kujazwa wewe ni sawa na hazina ya Mungu. Maandiko yanasema mjaze kila mnachokihitaji sawa na utajiri, kwa kadiri ya utajiri wake Kristo. Matoleo yote ambayo Mungu atayaleta kwako yanatoka kwake. Sio kwa sababu una bidii sana, sio kwa sababu unaelewa sana, sio kwa sababu umesoma sana. Akujaze kwa kadiri ya utajiri wake. Hazina yake imefurika vitu vyote vinavyotamanika. Na yale yote ambayo wewe unadhani ni mengi na unasema mchungaji, mbona andiko hili ni kama linatupa hamasa kubwa? Sio hamasa, ni kweli. Kwa sababu hayo yote unayotaka wewe Mungu anayo. Na mojawapo katika Mungu aliyokupatia ni uhai ambao hautoki kwa wanadamu. Na Mungu anakupatia hayo kwa utukufu wake, sio kwa sababu ya heshima yako, sio kwa sababu ya ujuzi wako. Anasema na Mungu wangu awajazeni kila mnachokihitaji. Orodhesha mambo unayotaka. Uwe na tabia ya kuandika mahitaji pale nyumbani kwako. Uwe na dari yako, uwe na sehemu yako ya kitabu cha kumbukumbu kwamba haya mambo ndio nataka mwezi huu, haya mambo nataka mwezi wa 8, haya mambo nataka mwezi wa 9. Huwe unaandika na unamrudia Bwana kumwambia Mungu, umeahidi ya kwamba utanipa kila ninachohitaji. Sema amina. Hao unajua mchungaji, mahitaji ni mengi kuliko tunayopokea. Umeishika hilo andiko? Umelipokea hilo andiko? Unalijua hilo andiko? Ya kwamba kinachokuja kwako si kile kinachotoka kwako, ni kutoka katika hazina ya Mungu. Na huyo Paulo mtume aliyewahubiri hivyo wa Filipi, aliwaambia hivyo wa Makedonia pia. Lakini kwa namna nyingine, katika sura ya 9 wa Korinto wa pili, sura ya 9 wa Korinto wa pili na mstari wa 8. Sura ya 9 wa Korinto wa pili mstari wa 8, akawaambia hivi, na Mungu aweza. Sema anaweza. Mwambie jirani yako Mungu anaweza. Mwambie mwingine Mungu anaweza kukupa kila unachohitaji. Mpendwa, sukuma maombi. Wapendwa, tumaanishe kwenye maombi. Haya yote tunayataka Mungu atatupa kwa jina la Yesu. Nasema atatupa kwa jina la Yesu. Mstari wa 8 katika Korinto wa pili sura ya 9 anasema, Na Mungu aweza kuwajaza kila neema kwa wingi, ili ninyi mkiwa na riziki za kila namna siku zote mpate kuzidi sana katika kila tendo jema. Anazungumzia pesa. Hiyo neema, hizo neema zinazotajwa hapa sio za uokovu. Zingekuwa za uokovu asingetaja neno pale mbele riziki. Neno riziki limekuja, maana yake ni kwamba Mungu anaweza kukujaza kila neema ya maendeleo, kila neema ya mafanikio, kila neema ya ukwasi, yale yote ambayo wengine wanayo, hizo neema, wana magari, wana majumba, wana mabasi, wana matreni, wewe pia unaweza kupewa hizo neema. Mungu awajaze kila neema, ili mkiwa na riziki mzidi sana katika kutenda mema. Maana yake Mungu anapokupa utajiri hauwi mchoyo. Mungu anapokupa utajiri, kuna wakati ambapo unakaribisha wapendwa chakula cha jioni, unakaribisha wapendwa chakula cha Jumapili baada ya ibada, kwa sababu Mungu amekujaza. Mara nyingi uchoyo unatokana na hali duni. Maana ya mwenyewe unaangalia angalia, yaani mimi mwenyewe naishi kwa budget. Sasa tambisha mchungaji ni kwa sababu ya umaskini. Mpigie makofi anasema leo maskini ishi. Wapendwa hapo wangu kimya. Lakini sio nyinyi, najua. Budget. Mwambie jirani yako budget. Mbona anapokuja mchungaji inabidi meza ipendeze? Wewe fikiri meza utaweka maji tu pale na sambusa peke yake. Ukipika, mimi sambusa sipendi. Je, unapenda nini? Kuku wa kienyeji. Oho. Na nini? Samaki nguru. Oho. Sasa mchungaji hapa inabidi tuombe. Tunaomba nini? Naomba nikaribisha mwenyewe. Kalete. Bwana asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine hizi hali za kutokaribishana wapendwa, tusichukiane, watu hawana kitu. Vibajeti vyao vya ugali wao na mlenda wao wenyewe. Wakikuita wewe watengeneze kanyama, watoto wajala kanyama muda mrefu, sasa wanaanza kukiwazia maga, watoto watakuja kutia aibu hapa. Haya, tuendelee sisi wenyewe. Maandiko yanasema Bwana awajaze kila neema mnayohitaji, ili mkizidi sana katika kupata riziki muweze kuwa na ukarimu kwa watu wengine. Wewe ulifikiri unaweza ukamkaribisha Yesu nyumbani kwako, Mariamu Magdalena, kama mna chakula cha kumpa? Na kuuliza swali, Mariamu na Martha wamemkaribisha Yesu. Alafu Martha akawa anapika. Alafu Martha akawa analalamika anasema, unajua sasa Bwana Yesu, mimi nahangaika peke yangu. Unafikiri kwa anapika ugali tu na maharage peke yake? Unaweza kulalamika kupika ugali na maharage. Sufuria moja tu unalalamika. Pale misosi ilikuwa mingi. Ndio maana Martha akaona shughuli ni nzito na achiaje peke yangu. Maana huku kuna sausage, huku kuna fileti, huku si kuna samaki, huku si kuna mchicha. Sasa sufuria nyingi. Sasa Martha anasema hapa peke yangu siwezi, Mariamu njoo. Wewe nikuulize mwanamke, unaweza kulalamika kupika chungu kimoja? Kwa jinsi Mungu alivyokupa nguvu za kupika wewe. Unaweza kupika mpaka ugali wa watu 10, utalalamika kupika mtu mmoja? Maana yake pale kulikuwa na kitu. Na mimi nimemwangalia sana Yesu kwenye maisha. Nimemwangalia sana Yesu. Nitakufundisha siku moja maisha ya Yesu.
Amina.
Yesu alikuwa na hekima sana. Unajua kumtembelea maskini ni matatizo. Ingawa tutawatembeleeni tu kuwatia moyo. Ukienda kwa maskini lazima mchungaji utoe wewe. Naambia kweli. Hii injili ya uwazi. Unaenda kumtembelea mtu ambaye tangu jana hajala. Unaondokaje hivi hivi? Nyie wapendwa, niwaulizeni mseme ukweli. Huku unamtembelea mtu anakwambia tangu jana hajala, unaondoka vipi? Sio mimi ufanye maarifa ili watoto wale. Sasa lazima ujue mahali pa kutembelea wapi. Mwambie jirani yako ujue mahali pa kutembelea. Usiwabebeshe watu mizigo mpaka wakakope. Unapiga jicho. Piga darubini ya mbali. Unasema pale nitatembea. Na kule nitatembea. Na huku nitatembea. Tena nakwenda bila kukaribishwa. Unapiga simu tu, jamani watumishi, Jumamosi nitakuwa na nyinyi hapo kwenye mapumziko ya jioni. Basi hawana shida. Wanaangalia tu. Lakini ukimtembelea mtu ambaye ana mahitaji, hawezi kulalamika juu ya kupika, wote wanakaa miguuni kusikiliza neno. Au unasemaje? Yaani kama Martha na Mariamu walikuwa hawana cha kupika, wote wakakaa miguuni pa Yesu.
Wanajifanya wanapenda sana neno, kumbe njaa. Mwambie jirani yako usidanganye, huna sura ya kupenda neno wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Unabarikiwa? Nasema unabarikiwa na mahubiri. Nasema unabarikiwa. Ujazwe kila neema. Nasema ujazwe kila neema. Nasema ujazwe kila neema. Ili kadiri unavyozidi kupata pesa, unavyozidi kupata mali, uzidi kuwa mkarimu. Kwa sababu kuna watu ambao hawana, lakini Mungu amekupa wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ujazwe kila unachohitaji. Sehemu ya pili, ujazwe wema wote. Mungu akujaze utu wema. Yaani Mkristo uwe ni mtu mwema. Kwa sababu unapopewa matoleo makubwa na Mungu, ukiwa mkatili unatumia na nani? Unafurahi na nani? Maana unaweza kuwa mkatili hata kwa mkeo, mkatili hata kwa wanao, mkatili hata kwa majirani. Yaani jirani akija kuomba chumvi unaanza kulalamika. Yaani majirani wengine, mpendwa, wewe umebarikiwa ndio maana chumvi unayo. Nisikie wapendwa mnalalamika mnapoombwa chumvi, mnapoombwa sijui nini mnalalamika. Wanakuja kuwaomba kwa sababu mnayo na muwape. Na sasa natangaza hivi, sio kwamba akija kuomba chumvi unampa chumvi peke yake, umpe na sukari. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimsikia mkeo amenungunika juu ya mtu akija kuomba chumvi, mwambie mke wangu usilete laana kwenye nyumba hii. Tena umetoa chumvi, mimi naenda kumpelekea na sukari. Na kama akikunja uso, toa hela mfukoni mpe yule mtu 10,000, yeye hapa kanunue sukari. Alafu mke wangu akamwambia wewe mwanaume unajipendekeza, wewe sijipendekezi, kaja kuomba kwa sababu tunacho. Mbona kwenda nyumba ile? Usipokuwa na tunda la wema, utakuwa mchoyo. Utakuwa tayari vyakula umwage wakati kuna watu wa kuwapa. Utakuwa tayari nguo zikae ndani ya kabati yako mpaka unapokufa na hazikutoshi wakati kuna watu wa kuwapa, kwa sababu huna wema ndani yako. Lakini Mungu akikujaza wema ukakaa ndani yako, utajali watu wa Mungu. Nasema utajali watu wa Mungu. Katika Warumi sura ya 15 na mstari wa 14, Biblia inasema, Warumi 15:14, Warumi ama Waroma sura ya 15 mstari wa 14. Ndugu zangu, nimehakikishwa mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa nini? Wema. Mwangalie jirani yako kwa huzuni kidogo, fanya kama vile unahuzunika, alafu mtazame, ana sura ya wema huyu au ana sura ya ukatili? Mwangalie mdomo anavyofanya sasa. Hiyo sura ya ukatili tunaikataa. Nasema tunaikataa. Paulo mtume anasema hivi kwa Warumi, yeye mwenyewe alikuwa amehakikisha jamaa walikuwa wema. Na nyinyi mnajua mataifa ya Ulaya yamesaidia sana Afrika. Pamoja na mambo yote, lakini kabla hawajasaidia Afrika, Mungu aliwajaza wema. Wema ule ukawafanya wakumbuke watu wengine, ukawafanya wajali watu wengine. Na ndio maana mpaka leo wazungu wanaonekana kwa daraja ya juu kwa Afrika, sio kwa sababu ya ngozi yao, kwa sababu wamesaidia sana Afrika. Kwa hiyo mtu akipata mume mzungu anaona kama kampata malaika, kwa sababu ya tabia yao ya wema, wanawahurumia wake zao. Sio kama sisi huku. Unaweza kumkasirikia mke wako eti siku tatu. Wewe mwanamume wa namna gani? Na kama una mume ambaye anakukasirikia siku tatu, mkemee, huyo sio wa kawaida. Wazungu wanawabembeleza wake zao. Akikasirika anambembeleza. Sisemi uanze kuomba uolewe na mzungu sasa. Wana tatizo lingine, ukiwakera na kuacha haraka sana. Bwana sasa na matatizo yao ili kwamba ujue yote. Wazungu wana problem nyingine, ukiwakera kwa sababu hawapendi kukereka wanakuacha haraka. Hata tuna vidada viwili vitatu hapa vinaomezao wazungu, hata kanisani hawajagi. Kwa sababu wanajitahidi kuwabembeleza, wataenda motoni na wazungu wao. Lakini nataka nikwambie hivi, ule wema ukiwa nao unawahurumia watu. Kwa hiyo hata Mungu akikujaza mali, unajisikia kushare na watu wengine, unajisikia kuwapa watu wengine. Na ndio maana nakuombea Mungu akujaze wema wote. Nasema Mungu akujaze wema wote. Kama ulikuwa na wema lakini ujazwe zaidi. Kama ulikuwa na wema kiasi, ujazwe zaidi, ndio mapenzi ya Mungu. Biblia inazungumzia kuhusu utu wema. Na utu wema ni sehemu ya tunda la Roho. Lakini kuna Wakristo wakatili, kuna Wakristo wasiojali watu, kuna Wakristo wasiohurumia wenzao. Tunataka ushuhuda huu tunaosikia kwenye kanisa la Rumi uwepo pia kanisani kwetu. Watu wakitaja jina la fulani waseme juu ya wema wako, waseme juu ya huruma yako, wasiseme juu ya kusengenya watu. Unasengenyaje watu unaowapenda? Ukijijua wewe ni msengenyaji, huwapendi watu. Una wema. Katika Wagalatia sura ya 5, Wagalatia sura ya 5 mstari wa 22 anasema, lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema. Utu wema. Paulo anasema nimehakikishwa. Sio wewe ni baba, ukifika nyumbani watoto wote wanaogopa. Sio wewe ni mchungaji, ukiingia kanisani watu wote hawana amani. Kwa nini? Wewe unakosa roho ya wema. Anasema mimi mwenyewe nimehakikisha ya kwamba mmejazwa wema. Bwana akujaze kwa wema kwa jina la Yesu. Nasema ujawe wema kwa jina la Yesu. Jambo la tatu, ujazwe roho ya elimu na maarifa. Ujazwe, watu wetu, mjazwe roho ya elimu na maarifa. Mjazwe roho ya ufahamu. Muwe na uwezo wa kuyafahamu mambo kirahisi. Roho ya ubunifu, roho ya uvumbuzi. Sio lazima uvumbue mambo makubwa, lakini unaweza ukagundua kwamba rangi hii na rangi hii nikiweka pamoja itavutia. Kitu hiki na kitu hiki nikiweka pamoja kama ni mama itavutia. Uwe ujazwe roho ya elimu na maarifa, na uiombee hiyo roho kwa watoto wako, ya kwamba Mungu awajaze wanao roho ya elimu na maarifa, na uwaekee mikono, wawe na uwezo wa kutambua mambo, kuelewa mambo, kugundua mambo kirahisi mno. Tuangalie kitabu cha Kutoka sura ile ya 35. Kutoka sura ya 35 nasoma mstari wa 30 mpaka 35. Kutoka sura ya 35 mstari wa 30 mpaka 35, tutasoma kwa haraka kidogo. Biblia inasema, kisha Musa akawaambia wana wa Israeli, angalieni Bwana amemwita kwa jina lake Bezaleli mwana wa Uri mwana wa Huri wa kabila ya Yuda, naye amemjaza roho ya Mungu katika hekima na akili na ujuzi na kazi ya ustadi wa kila aina, na kuvumbua kazi ya werevu, na kufanya kazi ya dhahabu na fedha na shaba, na kukata vito vya kutilia na kuchora miti, atumike katika kazi za werevu kila aina. Naye amemtilia moyoni mwake ili apate kufundisha, sio kwa ajili yake tu, awafundishe na wengine. Yeye na Oholiabu mwana wa Ahisamaki na wa kabila ya Dani. Amewajaza watu hao akili za moyoni ili watumike katika kazi za kila aina ya mwenye kuchora mawe na kazi ya werevu na wenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na ya rangi ya zambarau na nyekundu na kitani nzuri na ya wenye kufuma nguo na hao wafanyao kazi yoyote na ya wenye Kuvumbua kazi za werevu. Bwana akujaze. Nasema Bwana akujaze. Tazama mtu alipojazwa. Hebu soma hayo mambo ambayo Mungu amemjaza. Mtu mmoja tu amejazwa vitu vingi. Anavumbua, anaelekeza, anaongoza, anagundua, na baadaye abaki nayo mwenyewe. Na ndio maana kuna wakati ambapo mimi nawaambia baadhi ya watu, unajua tusitishwe sana na watu wanaovumbua vitu mbalimbali. Ni kwa sababu sisi tumechelewa kumjua Mungu. Tungemjua Mungu, ndege ingevumbuliwa Afrika. Kwa sababu vitu hivi vyote vinatokana na Roho wa Mungu.
Amen.
Umeelewa? Vitu hivi vyote vinatokana na Roho wa Mungu. Biblia inasema, Musa anasema huyu mtu Mungu amemjaza roho ya akili na maarifa na uvumbuzi na ugunduzi, mambo ya kuchora. Waombee wanao sanaa ya kuchora iwe ndani yao.
Amen.
Waombee wanao ugunduzi wa hesabu. Maandiko yanasema Mungu amemjaza akili. Unapoombea wanao, waombee mpendwa.
Amen.
Mungu awajaze akili na maarifa. Wakati mwingine unahitaji kusoma sana, akili tu ulionayo inatengenezwa masilabasi wanapelekewa watu. Kwa nafikiri silabasi tunazosoma zimetungwa na kina nani? Si watu ambao Mungu aliwajaza uwezo wa akili. Pokea kwa jina la Yesu. Nasema pokea kwa jina la Yesu. Na washirika wa kanisa hili hawatazaa watoto wajinga. Utazaa watoto werevu. Utapata wajukuu werevu. Wewe kama ni babu ushamaliza kuzaa usikonde. Sasa mchungaji natamani kama tukazae leo. Usipate tabu. Bwana atawapa akili wajukuu zako. Si wengine mshamaliza hapo. Au tuwaombee leo mkazae. Mshamaliza. Sasa ni wajukuu zenu. Mkirudi popote mlipo wajukuu zenu wawekeeni mikono. Alafu unasoma hii Kutoka. Bwana anawajaza akili watoto wenu kwa jina la Yesu. Soma Warumi sura ile ya 10. Warumi sura ya 15 mstari ule wa 14, kuna mambo mawili pale. Warumi 15:14. Biblia inasema, ndugu zangu, nimehakikishwa mimi mwenyewe kwa habari zenu ya kuwa ninyi nanyi mmejaa wema. Pale mbele anasema mmejazwa elimu yote. Sema amina.
Amen.
Mmejazwa elimu yote. Hata kama hujafika chuo kikuu, wewe unajua mambo ya chuo kikuu. Hivi ninavyokuona tu mambo unayofanya fanya wewe, ukutana na watu wa chuo kikuu wajua umefika. Wengi wenu hapa ninawahubirini, watu wanajua mna degree, kumbe hamna. Sitaki kuwatolea simu. Lakini tumewaweka mahali pazuri kiroho. Mkifungua vinywa vyenu kuanza kuzungumza na watu, mnaonekana kabisa wasomi, lakini nyinyi mnajijua kwamba ni Bwana tu aliwajaza hizo elimu. Hamkuzipata darasani. Aliwajaza Bwana mwenyewe. Kwa sababu ilimpendeza Bwana awajaze. Mpige makofi Mama Moshi. Wengi hapa mnavyowaona ni kweli hamna degree, lakini kwa sura zenu zilivyo mna degree zaidi ya moja. Wengi mna masters. Na waona kabisa ni masters. Sura kama yako wewe mtu wa masters wewe. Si tokea tu bahati mbaya duniani kule. Lakini sasa Bwana akashakupa masters kwa jina la Yesu. Nasema ushapewa. Sasa ujitahidi sana kwenye kuzungumza, usio unazungumza zungumza sana. Asio kama unakosa kosa kwenye kusema kwa sababu hamna kitu. Sehemu ukitoa hotuba unatoa hotuba kwa kiasi. Ukiambiwa toa neno unatoa neno kwa kiasi, unalinda ile status yako ya degree ya kimungu. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Unayo kwa jina la Yesu. Anasema mmejazwa elimu yote. Sasa kama yote degree haimo, PhD haimo, profesa haumo, si umo humo. Maana elimu yote ni kuanzia nursery mpaka profesa. Na wewe unayo. Nasema unayo kwa jina la Yesu. Na Bwana ataanza kukuwezesha kufanya vitu vya kiprofesa. Hata kama hujaajiriwa, utaanza kufanya vitu vikubwa vikubwa. Mpaka watu wanashangaa, huyu jamani, sio mtoto wa yule seremala. Ndio mtoto wa seremala, kitu kama mambo anafanya. Sio mwana wa seremala, ndio ni wa seremala, lakini tazama mambo anayafanya.
Angalia alikotokea, angalia mambo makubwa anayofanya. Natangaza ufanyaji wa mambo makubwa kwa jina la Yesu. Uanze kufanya mambo makubwa kwa jina la Yesu. Usiwe tena mnyonge. Anza kuanzisha miradi mikubwa, mipango mikubwa, mitaji mikubwa, shughuli kubwa kubwa. Nne, ujazwe furaha na amani. Biblia inasema furaha ya Bwana ni nguvu yetu. Mkristo akipoteza furaha amepoteza uponyaji. Mkristo akipoteza amani amepoteza furaha. Ndio hivyo inavyokwenda. Ukikosa amani, furaha hamna. Ukipoteza furaha umepoteza uponyaji. Kwa nini? Kwa sababu inasema furaha ni dawa. Umeelewa? Yaani ukiwa ni mtu mwenye furaha kwenye maisha yako inachangia kuuponya mwili wako. Biblia inasema uso wenye furaha, moyo wenye furaha ni dawa. Umeelewa hiyo? Kwa hiyo ukipoteza furaha wewe ni mgonjwa. Hata kama una malaria, hata kama una typhoid, tayari katika mwili wako unaumwa. Na ukipoteza amani, furaha nayo inaondoka. Kwa hiyo sasa ni maombi yangu kwamba ujazwe furaha, ili wakati wote afya yako iwe nzuri, wakati wote afya yako iwe njema. Usiwe na hofu. Unahisi kuna uvimbe unatokea mahali, usiogope. Unahisi unasikia pia kama moyo unaenda mbio, usiogope. Furaha ya Bwana itakuponya kwa jina la Yesu. Nasema itakuponya kwa jina la Yesu. Warumi sura ya 15 mstari wa 13. Warumi 15:13. Basi Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha yote. Nafurahia sana neno yote linawekwa. Yaani furaha isiyosazwa. Mungu wa amani, Mungu wa tumaini awajaze ninyi furaha yote na amani katika kuamini, mpate kuzidi sana kuwa katika tumaini katika nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amina. Sema amina. Ujazwe furaha yote. Usiwe mtu wa kuruhusu huzuni kila siku, uchungu kila siku, mtu ambaye unaruhusu vitu ambavyo vinaua maisha yako, vinaua seli zako, vinaua kinga yako. Na kuna watu hawajui, eti mwenyewe akihuzunika anaamua kujifungia. Ukijua una huzuni na unajua huwezi kuiondoa huzuni, nipigie mimi simu hapo uniambie tuongee, ili niondoe haraka, kwa sababu kujifungia ndani unajiua mwenyewe. Ile kinga yako inapozidi kushuka ndio magonjwa yanapanda, kwa sababu ya huzuni. Na ndio maana Paulo aliwazuia Wakorinto kwenye Wakorinto wa pili ukisoma sura ya 7, aliwazuia akasema, sitaki muwe na huzuni, kwa sababu huzuni ya dunia inaleta mauti. Unaelewa? Kuna watu leo wanakufa sio kwa sababu wana magonjwa, ni kwa sababu katika siku 365 za mwaka anahuzunika siku 250. Kwa hiyo ile huzuni inazidi kumuua taratibu, inamweka chini ya mauti taratibu. Soma kwenye Wakorinto uone. Usiruhusu huzuni na ukajisifu. Yaani mchungaji, mimi ni mtu wa kuhuzunika sana. Nikisikia msiba nahuzunika kupita kawaida. Nikisikia nimefukuzwa kazi nahuzunika sana. Wewe nini wewe? Unajisifia mauti. Huzuni ya dunia inaleta mauti. Na maana Paulo akawaambia anataka wajazwe furaha yote. Wewe kama mume usisababishe huzuni kwa mkeo, kwa sababu utamkosa huyo mke. Sasa ninaposema hivi kwa mijitu ile ambayo haiwapendi wake zao, anasema nishajua kitu cha kuua bila mikono yangu. Kazi yangu ni kumhuzunisha ili aende haraka, ni wewe mwingine umeshindwa kwa jina la Yesu. Na unasema umeua bila mikono yako, lakini utaenda motoni kwa sababu Mungu anajua umeua. Kwa sababu kila siku kaza kumhuzunisha mkeo tu. Yaani mkeo kila kidogo lione ninakula sana. Unafikia kumwambia mkeo anakula sana, unataka nani ale sana? Eti umezidi sana kula. Hata unakunenepa. Unatakaje? Unatakaje? Sasa unamhuzunisha mkeo. Akidai nguo ya shilingi 50,000, 60, laki, angalia. Haya matumizi yasiyo ya lazima. Eti ni nguo ya laki, matumizi yasiyo ya lazima. Ila akienda kuchagua mwanakorogo za bukubuku ndo matumizi ya lazima.
Mwache apendeze, mwache avae, usimhuzunishe mtu, kwa sababu huzuni inaleta mauti. Nehemia anatuambia katika kitabu chake sura ile ya 8 mstari wa 10 anasema furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Furaha ya Bwana ni nguvu zetu. Utasoma kwa muda wako. Lakini Paulo mtume anatuambia katika Wafilipi sura ya 4 mstari wa 4 hadi wa 7, anasema msijisumbue kwa neno lolote. Anasema furahini katika Bwana siku zote. Tena anasema furahini. Ndugu zangu, furaha sio ya siku moja siku mbili. Maandiko yanatutaka Mungu atuwezeshe kutunza furaha siku zote. Nasema tutunze furaha siku zote. Wafilipi sura ya 4 tuisome. Wafilipi sura ya 4 mstari kuanzia wa 4 hadi wa 7. Furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Mwambie mtu fulani tabasamu kidogo. Aonyeshe tabasamu. Hajui kutabasamu maana yake nini? Tabasamu kidogo. Upole wenu na ujulikane na watu wote, Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na nani? Na Mungu. Sukuma maombi mwaka huu sana. Omba sana, haja zako zitapatikana. Anamaliza kwa kusema mstari wa 7, anasema maneno haya: na amani ya Mungu ipitayo akili zote itafanya nini? Itafanya nini? Itahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Yesu Kristo Yesu. Kama utadumu katika maombi, hata katika nyakati za kuhuzunishwa, Biblia inasema amani ya Mungu ipitayo akili zote itahifadhi mioyo yenu. Kuna ile amani haipatikani kwa wanadamu. Kwa mfano, mataifa ambayo yana vita, bado Wakristo wanaishi kwenye mataifa yale, wanapaswa kuwa na amani. Umeelewa hiyo? Hiyo inaitwa amani inayopita akili za kibinadamu. Unaishi kwenye taifa lenye vita, unapitia magonjwa, unapitia udhaifu, unapitia manyanyaso, bado ile amani ipitayo akili zote inakuhifadhi. Unakuwa bado una amani. Huna ile kuamanika, unajua sasa mimi naona kama naondoka. Amani hii inadumu mpaka siku ya Kristo Yesu. Kwa hiyo usiruhusu woga. Hiyo ndio njia ya ibilisi kupenya kwenye maisha yako na kuponda mifupa yako, kwa sababu unaruhusu woga. Lakini ukiruhusu amani ya Kristo inayopita akili zote, maanake hiyo hauipati kwa wahubiri, hiyo hauipati kwa washauri, hiyo inatoka mbinguni. Uko gerezani kama Paulo na Sila, lakini una amani. Wakati milango ya gereza imefunguka, wafungwa ambao wanataka kukimbia, Paulo na Sila wao wanasema msikimbie, maana bado tuko kifungoni. Watu wanasema washamba nini? Yaani gereza limefunguka lenyewe, baadaye tusepe. Nyie mnasema tukae, nasema tukae. Aliyefungua hii milango ya magereza atatupa uhuru wetu. Sema amina. Kwa sababu walikuwa na amani ipitayo akili zote, ambayo kwa hiyo iliwafanya wamsubiri mkuu wa magereza aje. Wanaendelea kuimba, wanaendelea kusifu, wanaendelea kuabudu. Mwambie jirani yako, endelea kuimba, endelea kuabudu, endelea katika Bwana. Hata kama unasikia maumivu, hata kama unasikia kero, wewe endelea, muujiza uko njiani kwa jina la Yesu. Nasema muujiza uko njiani kwa jina la Yesu. Wale watu walikuwa gerezani na waliimba. Mahali ambapo watu wengi hawana amani, uko katika gereza lolote ambalo umekaa, endelea kumwabudu Mungu, endelea kumtumikia Mungu. Muujiza wako uko njiani kwa jina la Yesu. Nasema muujiza wako uko njiani. Shetani apende asipende, muujiza wako uko njiani. Ninayo mengi ya kuwaeleza. Ninayo mengi ya kuwaeleza. Ujazwe na afya, ujazwe na unono wa mbinguni. Mengine nitawatamkia kwenye maombi bila ya kuyahubiri.
Nasema mengine nitawatamkia. Mtume Yohana akasema, mpenzi, na omba ufanikiwe kwenye mambo yako yote na kuwa na afya yako, ujazwe na afya tele. Nataka usimame tuombe. Mengine nitawatamkia muda sio mrefu kwenye maombi. Kwa mfano kujazwa na unono, hiyo inaingia kwenye ile sehemu ya kupewa kila aina ya neema, kujazwa kwa afya na mambo mengine. Unahitaji sasa kumwomba Mungu. Na nimeacha dakika kadhaa kwa ajili ya maombi, kwa sababu nataka tuombe ya kwamba Mungu alijaze kanisa. Sijataja habari za ujazo wa Roho Mtakatifu, kwa sababu katika vitu ambavyo unapaswa kujazwa pamoja na Roho Mtakatifu. Kwenye ile Zaburi ya 81 anasema wasi, panua kinywa chako ili akujaze. Unajazwa Roho Mtakatifu. Lakini haya nilokupatia na kutosha. Huu ni mwezi wa kujazwa. Mengine utaongezea mwenyewe unaotaka Bwana akujaze. Kuna watu ambao mnataka Mungu awajaze watoto. Yaani una mke alafu nia yenu muwe na watoto 10, Bwana awape. Kwani kuna shida gani mkiwa na watoto 10? Yakobo alikuwa na 12 na Dina wa 13. Mjazwe. Kuna watu wanataka kujazwa na mali, kujazwa na fedha. Kuna watu wanataka kujazwa elimu. Kuna watu wanataka kujazwa maarifa. Leo nataka uombe. Huu mwezi ni mwezi wa kujazwa, na Mungu atakwenda kukujaza. Nasema Mungu atakwenda kukujaza. Inua dua mbele za Bwana.
Mungu mtakatifu, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo Nazareti, asante Bwana kwa neema yako na neno lako. Asante Bwana
Kama kuna sehemu yoyote ambayo unataka ujazwe, maanisha kwenye maombi ili ujazwe.
mfalme wa amani, kupitia jina la Yesu Kristo.
Maanisha kwenye maombi ili ujazwe. Kama wewe ni mwanafunzi unataka Mungu akujaze akili, akujaze maarifa, akujaze ufahamu, mwambie Bwana, nataka unijaze leo.
Kwa jina la Yesu Kristo ninakusihi Bwana wa mabwana,
Unataka kujazwa afya,
afya njema.
ujazwe afya njema.
Ninakusihi Bwana
Mungu akujaze kila neema,
wako kwa jina la Yesu Kristo,
ili ukiwa na riziki za kila aina
jina la Yesu Kristo,
ukazidi kutenda mema.
Bwana
Bwana uongeze mtaji wako. Bwana apanue biashara zako.
kwa jina la Yesu Kristo,
Ninakuombea mchana wa leo ya kwamba Bwana akujaze kila unachohitaji.
jaza akili na ufahamu wangu
Maanisha kwenye maombi yako.
kwa jina la Yesu Kristo, nguvu katika
Lazima iwe, lazima iwe, lazima iwe. Roto rasa kararo wema shandarate riko siku ya sheria. Lazima iwe kwa jina la Yesu. Ujaze mtu wa Mungu, ujaze mtu wa Mungu, ujaze mtu wa Mungu. Nataka Bwana akujaze, nataka Bwana ajaze nyumba yako, ajaze mifuko yako, wajaze mali, wajaze kila neema, wajaze kila neema, wajaze, wajaze kwa jina la Yesu tumeomba. Nasikia wivu wa Bwana. Nasikia wivu wa Bwana. Natamani kuomba zaidi. Natamani kuwa mbele za Bwana zaidi na kumwambia Bwana, nijaze kuliko baba zangu, nijaze kuliko ndugu zangu. Maana tangu siku za Yohana Mbatizaji mpaka leo ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio wanaoteka. Sio sababu kumwambia Bwana nijaze kuliko wale ambao wa rika yangu, kuliko wale ambao nachuana nao. Sio mbaya, sio mbaya, sio mbaya. Kwa jina la Yesu atakujaza. Nasema atakujaza. Huduma yetu inafurika mwaka huu, na kuhakikishia mwaka huu tunaongezeka kupita mipaka, na sio tutaongezeka kiidadi, tutaongezeka kimapato pia, tutaongezeka kifedha pia. Nataka ukirudi nyumbani, mpendwa, upige magoti umwambie Bwana, umwite Bwana kwa mzigo na umwambie Bwana nijaze, kama ulivyomjaza Yusufu kwa unono wa mbingu na nchi, kama ulivyomjaza Esta upendeleo mbele ya mfalme. Wewe unataka kuolewa na mtu ambaye hata sio mfalme. Tena wengine mko tayari kuolewa hata na watu ambao wa kawaida. Kwa nini wakosekane? Usukume kwenye maombi. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo Shauku yangu kuona unajazwa akili, ufahamu. Roho yangu mpendo, ujazwe na Roho Mtakatifu, roho ya hekima, maarifa na ufahamu ije juu yako, roho ya biashara na kazi ikujie. Roho yangu, Mungu wetu ni mkuu kuliko sisi, ujazwe. Nataka Bwana akujaze. Weka mikono yako miwili juu, sema Bwana Yesu, unijaze sana kuliko siku za baba zangu, unijaze sana kuliko siku za mwanzo za wokovu wangu, unijaze sana kuliko hata nilivyokuja hapa kanisani, unijaze sana kwa Roho wako Mtakatifu, unijaze kila neema, unijaze kila neema inayohitaji. Iwe hivyo Bwana, katika jina la Yesu. Sema amina, sema amina tena. Weka bado mikono yako juu. Mungu, mikono hii tumeinua, mikono hii Jehova tumeinua. Hawa ni watu wa Mungu wanayetaka ujazo wa aina mbalimbali. Kuna wale wanaotaja ujazo wa roho, kuna wale wanaotaja ujazo wa akili na maarifa, kuna wale ambao wanahitaji ujazo wa ufahamu na kila namna ya kuchora, kubuni, kuvumbua, wajaze kwa jina la Yesu. Kuna wale ambao wanataka wajaze kila aina ya neema kama uliowapa wengine. Kuna wale ambao wanataka wajaze utajiri, uwajaze elimu, uwajaze furaha, uwajaze matumaini. Mungu ninapotamka iwe, Mungu ninapotamka iwe, wajaze afya, wajaze siku zao. Hakuna wa kuwanyang'anya miaka yao. Kansa utanyang'anya miaka yetu, maradhi utanyang'anya miaka yetu, magonjwa utanyang'anya miaka yetu, katika jina la Yesu Kristo. Ajali hautanyang'anya miaka yetu. Wengine waishi miaka ya Kalebu mwana wa Yefune, wengine waishi miaka ya Yoshua mwana wa Nuni, wengine waishi miaka ya Musa kwa jina la Yesu. Ujaze biashara, ujaze fedha, ujaze mali, ujazwe. Nasema ujazwe, nasema ujazwe, ujazwe mafuta, ujazwe unono, ujazwe unachohitaji. Lolote ulotia mikono Bwana akujaze, ili kila unapozidi kupata riziki ukatende mema kwa wengine kwa jina la Yesu. Mapepo ambayo yanachukua fedha zako na yakemea. Mapepo ambayo yanakuzuia kuendelea na yakemea. Roho za ukoo wako zinakuzuia kuendelea na kemea. Kuanzia leo ujazwe kuliko watu wa ukoo wako, ujazwe kuliko watu wa familia yako, ujazwe kile unachohitaji kwa jina la Yesu Kristo. Ujazwe afya, ujazwe neema, ujazwe nguvu, ujazwe roho, ujazwe utajiri, ujazwe imani, ujazwe, ujazwe kwa jina la Yesu, ujazwe, ujazwe katika utele, vitu usivyotabikia ukavipate kwa jina la Yesu, ukavipate kwa jina la Yesu, ukavipate kwa jina la Yesu. Yale ambayo yameyajaza maisha yako yasiyofaa yaondoke, magonjwa yaondoke, mauvimbe yaondoke, yale yote ambayo yamejijaza kwenye maisha yako, huzuni iondoke, yale yamejijaza kwenye maisha yako ya kinyume yaondoke kwa jina la Yesu, yaondoke kwa jina la Yesu. Mapepo yaondoke kwa jina la Yesu, magonjwa yaondoke kwa jina la Yesu, majini yaondoke kwa jina la Yesu. Utasa uondoke, utasa uondoke, ugumba uondoke, uoga uondoke, magonjwa yaondoke, yale yote yamejaa kwenye maisha yako, manunguniko yaondoke kwa jina la Yesu. Maumivu ya kichwa yaondoke, maumivu ya miguu yaondoke, moto kuwaka mwilini uondoke, lolote lisilo sawa ambalo limejazwa juu ya ukoo wenu, familia yenu, liondoke kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, asante kwa kuwa umenisikia. Mungu, asante kwa kuwa umenijibu. Mungu, asante kwa kuwa imekuwa watu wako wanapoondoka watangulie. Mwezi Kujazwa watu wajazwe, hata wakiwa usingizini waone wanajazwa, wanapofanya vitu vyao waone wanajazwa, wajazwe kwa Roho wako Mtakatifu. Na Bwana, tuwe na shuhuda tele kwa jina la Yesu Kristo. Nimekubariki na umebarikiwa, nimekubariki na umebarikiwa. Uende na ufanikiwe, ulinde kila unapoingia na kutoka. Kwa jina la Yesu tumeomba. Piga kelele, sema amina. Piga kelele, sema amina. Umejazwa. Nasema umejazwa. Kuna kitu kinakuja juu ya maisha yako. Vitu usivyovitabikia vinakuja. Kanisa, Mungu awabariki.